Kutumika. Obina nilisikia akisema maybe stupid boy will talking about it. Wewe ukiwa mahali alafu uone 1 million imetumwa usaidiwe, alafu hao watu wako na 1 million wanakuambia trust the process, gojea kidogo. Sasa hapo mahali wewe utasaidikaje? Eh? Wewe utasaidikaje? Umeambiwa trust the process na 1 million yako iko kwa akaunti ya mtu, alafu anasema tutamshughulikia video moja kama mtu ana haja na wewe. Na by the way, mimi Obina na Munez nitawapeleka kotini, hiyo naye siwadanganyi, and I know my rights. Na pia mimi babangu ni lawyer, hata labda watu wanaonanga tu niko hapa na sitawahi kuingia live. Kama Obina ameshindwa kutunza bibi yake na watoto wake.
Unajua, musema kitu moja, Obina anakuanga mtu wa ufedule, lakini hapa Obina anaweza hata kasu kijana. Of course, hii kitu niliambia kina Oga Obina haitawaka. Niliwaambia because stupid boy hakuwa ready. Nikakuja nikagundua tena Obina kama kuna mtu ako na maloya wale wako idle hii town ni Oga Obina. Because mi hushangaa kila saa mtu sijui TikTok Obina, oh my lawyers. Mtu tu kidogo TikTok, oh Obina, oh my lawyers, oh my lawyers, oh my lawyers. Kila mtu. Sasa kusema tu ukweli mbele ya Mungu, stupid boy ni mtu hata unaitia lawyer. Stupid boy ni mtu kama hiyo 1 million ilichangwa ama ikuchangwa, stupid boy hata hafai kufikiria pesa. Kitu stupid boy angekuwa anafikiria kwa akili yake ni change. Because wacheni niwaambie, kuna change kwa hii life ndo haiwezi buy. Kuna watu hawawezi, unajua, compromise character yao, integrity yao, hata uwapatie how much. Kuna watu tu wamesimama hivi kidete na word yao, hata uwapatie how much, hawawezi change word yao. Unajua stupid boy, niliwaambia Obina. Obina akafikiri mimi ni mtu wa kifedule. Nikamwambia Obina huyu atakunywa. Huyu hajaamua kuchange bado. Obina akakimbilia. Sasa niambie huyu kijana hata hana heshima. Kusema tu kweli anaongea hivyo juu ya nini? Hata wife ya Obina ama watoto. Unajua as much as Obina kama ni mtu wa kifedule, huyu kijana hafai kuongea anything. Yeah, because hata kama Obina alifanyaje, unajua at the end of the day Obina alijaribu kukusaidia, hata kama ilikuanga alikuwa na roho mzuri ama mbaya, alijaribu, lakini wewe ndo ukashinda. Yeah. Lakini unajua stupid boy tu ni mtu mi huambia jina zingine pia, angalia jina ile unachagua, because nishawapigia story. Nilikuwa najua msee mwingine alianzisha mtoi wake jina ingine ya ufala. Ah, huyu mtoi alikuwa tu fala. Jina zingine za kujiita ni za kufikiria. Ati vijana msiache pombe. Sasa kusema tu kweli, stupid boy amerudi tu ghetto. Ghetto, ghetto. Atakufa vibaya, vibaya, vibaya. Because kuna chance zingine God, mi nawaambia chance ya kuacha miadarati ukiipata kimbia. Ukipelekwa pale hakuna miadarati na wewe ni mtu, unajua ukishafikanga mahali kama stupid boy already tunajua hizi vitu zimekulemea. Ukipata chance unaweza ponyoka hapo usikuwa unatumia hizo vitu. Shukuru Mungu, wacha. Focus, focus. Lakini stupid boy ni jina yake tu, ni sad. Anaongea hivyo juu Oga Obina, yet yeye ndo amemess, si alitoroka kwa Munez akaenda akakunywa. Lakini mi kitu inanibamba, niliwaambia na nikawaambia kitu moja ile mkafikiria ati mimi ni mtu wa kishebedu. Niliwaambia kitu moja, stupid boy hana talent. Nikawaambia stupid boy ni one hit wonder. Sawa, hiyo ni kitu moja niliwaambia. Nikawaambia hata huyu kijana akitoka mtafutieni kazi. But wewe Obina, wewe ulikuwa umekazana. Nani ako program? Mtu ako program, mnakuja kumess na program yake, mnampelekea equipment. Wacheni, mngeacha akae adili na issue zake. Sijui hata vile mlikubali hata kuimbia stupid boy happy birthday na hizo nywele. Kuna change zingine ndogo ndogo ndio very important. Hiyo nywele hiyo angekuwa ashanyoa kitambo.
But nikawaambia talent kijana hakuwa nayo. Hizi ni vitu zote Obina nilikuambia, ukasikia tu hivi ukarudi kufanya mambo yako ya kifedule. Sasa ona. Ona sasa kijana, ulifanya vitu wrong. Ungefanya vile nilikuambia, mimi ndo sauti ya ground. Lakini nimekuja gundua Obina anatafuta. Unajua majuu ndio hata mtu akikoa vibaya mbele yako unaweza hata msuu na upate do. Ama Obina anafikiria ako Los Angeles because hey, mi naweza count. Oh, my lawyers will handle this. Mi nashangaa sasa maloya wa Obina huka hivi wanaangalia kesi zingine za watu wa TikTok. Ati sijui mtu. Yaani Obina anakuanga idle. Sijaiona mtu wako idle kwa hii maisha kama Obina. Hata sasa nataka kumencourage akuwe ana shoot hizo mavideo hadi mchana 24 hours ndo asikuwe idle hivyo. Yaani amekaa tu hivi. Huyu amesema oh my lawyer, oh my lawyer. Kusema tu kweli. Mmesikia Oga Obina akitaja maloya wake kwa hii mwaka na last year mara ngapi? Na mkiangalia hizo kesi Obina anataja lawyer, nishangaa. Ah, stupid boy. Stupid boy anaweza ambia nani kitu hata mchukue serious. Nigga messed his life. Stupid boy ni hiyo tu jina yake. Bro, hata kama watu wamechanga 20 million, kuna watu wako na pesa lakini health ndo wana treasure. Watu wako na pesa lakini hawezi nunua hiyo health. We stupid boy, umepatiwa health, uko na afya, unaongea, umeacha mapombe, umenona. Sasa hii stupid boy sijui atakonda na miezi ngapi nikiangalia hivi. Huyu atakonda haraka because changana bangi we. Alafu ile depression itampiga tena we. Unajua ukimaliza hiyo we ya kwanza, kumbuka kuna depression ile lazima itampiga, ongeza we, because hizi ni vitu lazima zitafanyika, come rain come sunshine. Whether Obina alikuanga na nia mbaya kwa stupid boy ama hakuwa na nia mbaya, stupid boy hana right ya kuongelea hivyo Oga Obina. Unajua whether Obina alikuanga na right because huyu jamaa alifanya kitu, but saa hii mimi nawaambia ile character nani anataka kupigwa naye. Kusema tu kweli, na hii ni kitu musema na ndashinda nikisema, kuna watu tu wanazaliwa kwa hii maisha na fate yao ni kukufa hivyo. Unajua ni fact, hamwezi change. Unajua kuna fools, hii life ndo lazima ikuwe na balance, lazima tukuwe na mafala na watu wajanja. Hiyo ni fact. Unajua, so mi naangalia tu hivi huyu kijana namuonea huruma. Juu kwanza mnaona hiyo akili, umetumia pombe, umetumia bangi, like hauko kwa senses zako wewe. Unajua inakuanga akili ingine mbaya, akili ingine iko crowded kifedule, hauwezi think straight. Juu sasa stupid boy amechoma tu hizi vitu zote, which tukisema tu kweli angekaa sober, Obina angemtafutia kazi. Obina anajua watu kwa serikali wengi, si mnaonaga hata ile story yake na Amba, alikuwa anatafutia Amba wa Majaba kazi, lakini stupid boy is a foolish boy, foolish kama tu hiyo jina yake.